Ni mechi ambayo Simba wanaihitaji, ni mechi ambayo inakwenda kushuhudia hatima ya klabu ya Simba ndani ya mwaka 2023 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwalimu Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezo huu, anafahamu Watanzania wanataka nini, anafahamu wana Simba wanataka nini. Ni mechi ambayo wanasema kwamba wanaitaka robo fainali. Wanaitaka vipi? Ni kutokana na namna ambavyo pointi zao zilivyo, yani pointi 6. Wakishinda watakuwa na 9, Horoya atasalia na pointi zake 4, swala ambalo litamfanya asimfikie klabu ya Simba. Na hiki ndicho kikosi ambacho mwalimu Robertinho anaamini kinakwenda kumfurahisha hapo baadaye, mechi saa 1 kamili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kabla sijatazama moja kwa moja kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye mbele ya Horoya, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu. Golini yupo Aishi Manula. Golikipa Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu na umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uhimili mkubwa kweli kweli, na mara nyingi amekuwa ni golikipa mwenye msaada wa hali ya juu ndani ya klabu ya Simba. Hivyo mwalimu Robertinho anaamini kwamba golikipa huyu kuna kitu hasa ambacho atampatia, hivyo kama kawaida anaendelea kumwamini langoni. Beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake licha ya kutokuitwa kwenye timu ya taifa, lakini haifichi ubora wake kwamba ni beki ambaye amekuwa na msaada mkubwa, kwamba ni beki ambaye amekuwa na uhimili wa hali ya juu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza wakati wote. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa anatakata kweli kweli, hasa kutokana na uimara wake wa hali ya juu, kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Hivyo Mohamed Hussein kama kawaida yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia eneo la washambuliaji yupo Joash Onyango, kumradhi. Haya mambo haya tutaanguka jamani. Eneo la mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Kwenye eneo hilo tunafahamu ni beki ambaye amekuwa na uimara wa hali ya juu, amekuwa na msaada wa hali ya juu, amekuwa na utulivu mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye eneo la usahihi zaidi, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Lakini pia Henock Inonga. Henock Inonga tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo vizuri mara zote, amekuwa na utulivu, amekuwa na utimamu zaidi, amekuwa na msaada. Hivyo kwa upande wa mwalimu Robertinho anaamini kabisa kwamba ni mchezaji ambaye atakwenda kumpa msaada wa hali ya juu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza wakati wote. Kwenye eneo la viungo yupo Sadio Kanoute. Sadio Kanoute tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na utulivu mara zote, amekuwa ni mchezaji ambaye ana msaada kweli kweli. Ukisema kwenye eneo la kiungo basi Sadio Kanoute lazima awepo, lakini tunafahamu ana pacha wake mzee wa kupiga upara, tunamwita kiungo punda, Mzamiru Yassin, naye pia yupo kwenye eneo hilo kuendelea kufanya kazi chafu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Clatous Chota Chama amerejeshwa kwenye nafasi yake pendwa, nafasi ya kiungo mshambuliaji. Mwalimu Robertinho baada ya kutazama na kuangaza huku na huku, akaona sasa Clatous Chota Chama, hebu akaa hapo kwenye nafasi hiyo, tuone ni namna gani hasa ambavyo utatoa msaada mkubwa. Lakini pia winga wa pembeni kulia Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu kwenye kikosi hicho, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anaitwa. Lingine wana inabidi mfahamu, Pape Ousmane Sakho ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Mchezaji pekee kutoka ligi za Afrika yupo kwenye kikosi hicho cha Senegal. Wakati huo Moses Phiri naye pia kama kawaida yupo kwenye eneo la pembeni kushoto, yani atakuwa akitokea kama winga ya kushoto kutokana na namna ambavyo mwalimu anahitaji wacheze. Lakini pia Jean Oteo Baleke naye pia kama kawaida baada ya kupiga hat-trick Mwalimu Robertinho ameona sasa umuhimu wa mchezaji huyu kwamba atakuwa na msaada, hivyo kama kawaida amemweka kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Horoya. Una lipi la kuzungumza kuelekea kwenye mechi hiyo hapo baadaye? Simba anakwenda hatua ya robo fainali ama hatasubiri? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.